Israel inaendelea na mapambano yake dhidi ya Hamas kusini mwa Gaza. Waasi wa Yemen watishia kushambulia meli zinazoelekea Israel kutoka bahari ya Shamu. Na viongozi wa nchi za magharibi wakutana kujadili mwelekeo wa mataifa yanayokabiliwa na mapinduzi ya kijeshi. Habari kamili. Gaza. Wanajeshi wa Israel hii leo Jumapili wamewashambulia wanamgambo wa Hamas kusini mwa mji wa Gaza, wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akikosoa migawanyiko inayokwamisha majibu ya Baraza la Usalama la umoja huo katika mzozo huo uliodumu kwa miezi 2. Kundi la Hamas linaloongoza Gaza na ambalo mashambulizi yake ya Oktoba 7 kusini mwa Israel yamesababisha mgogoro unaoshuhudiwa sasa kati ya pande hizo mbili, limesema Israel imeushambulia vikali mji wa Khan Yunis na barabara kutoka huko inayoelekea mji wa Rafah unaopakana na Misri. Israel imesema imelenga maeneo 250 ya wanamgambo hao ndani ya saa 24 zilizopita. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza, tangu kuanza mashambulizi hayo, wa Palestina zaidi ya 17,000 wameuawa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Sanaa. Waasi wa Houthi nchini Yemen wanaoungwa mkono na Iran wametishia kushambulia chombo chochote kinachoelekea katika bandari za Israel hadi pale chakula na dawa zitakaporuhusiwa kuingia katika eneo linalozingirwa la Gaza. Katika taarifa yao walioituma katika mitandao ya kijamii, waasi hao walisema haijalishi ni bendera gani itakayokuwa inapepea katika meli hizo au uraia wa wamiliki wa meli hizo au hata wale wanaoendesha operesheni zake, meli zinazoelekea Israel zitalengwa. Onyo hilo limekuja wakati kukiwa na wasiwasi kwenye bahari ya Shamu kufuatia misururu ya mashambulizi yanayofanywa na waasi hao wa Houthi tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas Oktoba 7. Waasi hao wamekuwa wakizishambulia meli wanazodhani zina mafungamano ya moja kwa moja na Israel. Kundi la Hamas limekaribisha uamuzi wa Wahuthi waliouita wa kijasiri. Cairo. Raia wa Misri wanashiriki uchaguzi wa urais hii leo wakati zoezi zima likigubikwa na vita vya Gaza na mgogoro mkubwa wa kiuchumi nchini humo. Uchaguzi huo unafanyika kwa siku 3 hadi siku ya Jumanne, na rais anayetetea kiti chake Abdel Fattah al-Sisi anatarajiwa kushinda muhula wa tatu madarakani. Al-Sisi aliyeiongoza Misri tangu mwaka 2014 alipiga kura katika kituo cha kupigia kura cha Heliopolis mashariki mwa mji mkuu Cairo, na baada ya hapo hakutoa tamko lolote juu ya zoezi hilo. Licha ya matatizo ya kupanda kwa gharama ya maisha, Al-Sisi amepata uungwaji mkono kufuatia Wamisri wengi kukubaliana na onyo alilolitoa dhidi ya hofu ya watu wa Gaza waliopoteza makazi yao kuingia nchini humo. Tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na Hamas, Al-Sisi ametahadharisha kwa kuwapeleka Wapalestina nchini mwake kutaibadilisha rasi hiyo ya Sinai kuwa ngome ya kuanzisha mashambulizi dhidi ya Israel. Raia milioni 67 wa Misri wanatarajiwa kushiriki uchaguzi huo ulio na wagombea wengine watatu. Abuja. Viongozi wa mataifa ya Afrika Magharibi wanakutana kwa mazungumzo huku eneo hilo likiendelea kudidimia katika migogoro baada ya nchi nne kuingia katika utawala wa kijeshi na hatari kuendelea kujitokeza katika ukanda wa Sahel kufuatia migogoro inayosababishwa pia na makundi ya wapiganaji. Viongozi hao wa ECOWAS wanakutana katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kwa mkutano wa kilele kujadili kucheleweshwa hatua za kurejesha utawala wa kiraia katika nchi zilizokabiliwa na mapinduzi ya kijeshi za Mali, Burkina Faso, Guinea na Niger. Rais wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu ndiye mwenyekiti wa sasa wa jumuiya hiyo, na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika Molly Phee atahudhuria pia mkutano huo na kuzungumzia namna ya kuisaidia Niger kurejea katika utawala wa kidemokrasia pamoja na usalama wa kanda ya Sahel.